Wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma wamechukua fursa ya harakati za sikukuu ya Krismasi ya mwaka mpya kuongeza nauli kwa wale wanaoelekea mashinani. Na kama anavyotuarifu Timothy Kipnusu ni kuwa licha ya changamoto hizo, wote waliazimia kuwasili walikuwa wakielekea kusherehekea sikukuu na familia zao.
Shughuli zilikuwa nyingi kwenye vituo mbalimbali vya mabasi katika eneo la katikati mwa jiji la Nairobi, huku idadi kubwa ya Wakenya wakifurika kwenye vituo hivyo kusafiri ili kujiunga na familia zao mashambani kwa msimu wa sikukuu. Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC kwenye kituo cha magari ya North Rift kwenye eneo la afya ulibainisha idadi kubwa ya wasafiri waking'ang'ania magari machache ya uchukuzi wa umma yaliyokuwepo. Caroline Cheptoo, abiria aliyekuwa akielekea Eldoret, alisema amekuwa hapo kwa takriban saa 6.
But it's the festive season, we have no choice because tunataka kwenda nyumbani.
Tumelipa na tunangojea ile gari hatujui inatoka wapi. So itabidi tusubiri, hatujui inakuja saa ngapi. Asante.
Huku Wakenya wakisafiri kwenye vijiji vyao tayari kusherehekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya kwenye vituo vingi vya hapa jijini Nairobi, wengi wao wameonyeshwa kukerwa na hali ya kupandishwa kwa nauli.
Jana nimekuja na 1300 kutoka Eldoret. Sasa hii nimeshangaa imefika 2000. So sijui ni mambo ya mafuta imepanda ama ni vile watu wako wengi. Hii sako zingine nimeona imeshoot mpaka 2500, lakini North Rift naona at least ndio wanafanya ile cheap kidogo 2000.
Meneja wa chama cha akiba wa mikopo cha Blue Line Obed Tomar alisema wamepata idadi kubwa zaidi ya wasafiri jinsi ilivyo ada katika msimu wa sikukuu.
Kwa mfano saa hii gari ndogo ikishajaa iende, tunapanga hizi minibus. Minibus nimepandishwa kwa sababu anapiga hesabu ya kuenda Western ama Nyanza, anapiga hesabu ya kuenda na kurudi. So lazima tumchezie gari mafuta kuenda na kurudi Nairobi.
Kwa upande mwingine, wale waliokuwa wakirejea jijini kutoka sehemu mbalimbali hawakuathirika kutokana na ongezeko la nauli.
Nimetoka Tala, Machakos County, fare iko normal kutoka Tala kuja Nairobi, watu hawajapandisha, kwa hivyo tunashukuru.
The fare is the normal one. They have not hiked the fare for us, so we are enjoying. But what can I say? As you compare with other Christmas, there are not so many activities. So I think financially people have been hit hard, but we still thank God.
Wakati huo huo, maafisa wa polisi walikuwa katika hali ya tahadhari kukabiliana na wale wanaokiuka kanuni za trafiki kwa kubeba abiria wengi kupita kiasi au kuendesha magari mabovu. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.